Tutaishi na sura ya 4, Suratu Nisa, aya nambari 93. Allah anatoa ahadi nzito tano kwa mwenye kufanya kosa hili. Kosa lipi? Twende mimi na wewe katika Suratu Nisa. Allah jalla fi ula anasema, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, subhanallah, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, na atakayemuua mu'min, atakayemuua muislam mutaammidan, tena kusudi kabisa, fajazauhu jahannam, huyo malipo yake ni moto wa Jahannam. Hisabu la kwanza hilo. La pili, khalidan fiha, atakaa ndani ya Jahannam milele, hakuna kutoka. La tatu, wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah amemghadhibikia, amemkasirikia. La nne, wa la'anahu, na Allah amemlaani. La tano, wa a'adda lahu 'adhaban 'azima, na amemwandalia adhabu nzito kabisa. Ahadi tano za Allah, ahadi kali tano za Allah kwa mtu mwenye kutoa roho ya Muislamu. Waman yaqtul mu'minan mu'minan, akina Sheikh Abu Hamza wametufundisha hii ni nakira, wanakiratu tufidu al-umum. Atakayemuua mu'min yoyote, awe mdogo awe mkubwa, awe wa kiume awe wa kike, ili mradi ni Muislamu, mutaammidan, tena amemuua maksudi kabisa, malipo yake ahadi kali tano za Allah alizoahidi kwa mtu yoyote yule atakayethubutu kutoa roho ya Muislamu yoyote yule, awe mdogo awe mkubwa, awe wa kiume awe wa kike, Allah kamwandalia adhabu za aina tano. Fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa Jahannam. La kwanza. La pili, khalidan fiha, atakaa ndani ya Jahannam milele. La tatu, wa ghadiba Allahu alayhi, Allah amemkasirikia. Akishamkasirikia hana huruma naye, ni adhabu kwenda mbele. La nne, walaana, Allah amemlaani. La tano, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu nzito sana. Mwenye kumuua mu'min yoyote malipo yake ni Jahannam, atakaa ndani yake milele na milele. Allah amemghadhibikia, amemkasirikia, Allah amemshushia laana zake, Allah amemwandalia adhabu nzito sana siku ya Kiyama. Qur'ani ukiisoma yote, aya iliyokuja na makaripio.
Aya iliyokuja na makemeo matano, aya iliyokuja na adhabu kali tano zilizo kali, ni juu ya wale wanaoua watu na kutoa roho za watu. Ama ikitokea Muislamu akamuua Muislamu mwenzake bahati mbaya bila ya kukusudia, sikiliza Allah anasemaje katika aya iliyokuwa kabla yake, aya nambari 92 katika Suratu Nisa. Allah anasema, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wala hapaswi Muislamu kumuua Muislamu mwenzake isipokuwa kwa bahati mbaya. Je, kama Muislamu atamuua Muislamu mwenzake kwa bahati mbaya ili asamehewe na Allah, nini afanye? Waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, na atakayemuua Muislamu kwa bahati mbaya ili asamehewe, jambo la kwanza akamtafute mtumwa amnunue kwa pesa zake, kisha amwambie nimekuacha huru kwa ajili ya Allah. La kwanza hilo. La pili, wadiyatun musallamatun ila ahlihi, na dia fidia uipeleke kwa familia yake. Illa an yasaddaqu, isipokuwa familia ikikusame hahitaji chochote, imetoa sadaka pale, hautopeleka chochote. Kisha Qur'ani tukufu ikaja ikazungumzia ikiwa yule uliyemuua pana uadui baina yako na baina yake, kipi ukifanye? Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min, ikiwa uliyemuua mna uhasama, mna beef, mna ugomvi, mna uadui baina yenu, ukamuua, Qur'ani tukufu inasema fatahriru raqabatin mu'mina, ili Allah akusameh, nenda ukamnunue mtumwa, tena sharti awe Muislamu, alafu mwache huru. Kisha Qur'ani ikasema wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Mahallu shahid, aliyeua bahati mbaya ama kwa gari au kwa bodaboda, amwache huru mtumwa, apeleke dia kwa familia yake kama faini. Ikiwa utakosa vitu hivi, sikilize Qur'ani inasemaje: faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, atakayekosa kumwacha huru mtumwa, akakosa fidia kupeleka kwa familia ya yule aliyemuua. Hapa tunazungumzia kuua kwa bahati mbaya. Qur'ani inasema ufunge miezi miwili mfululizo. Subhanallah. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Atakayekosa uwezo wa kumwacha huru mtumwa au kupeleka dia kwa familia ya yule aliyemuua kwa bahati Afunge miezi miwili mfululizo, na hiyo ndio toba ya Allah. Kama wataka Allah apokee toba yako, sharti ufunge miezi miwili kwa mfululizo. Wakati gani? Pindi utakapomuua Muislamu yoyote kwa bahati mbaya. Ikiwa utaua maksudi, adhabu yako ni tano. Fajazauhu jahannam, baba jahannam inakusubiri. Khalidan fiha, utakaa ndani yake milele. Wa ghadhiba Allahu alayhi, Allah amekughadhibikia, amekukasirikia. Walaana, Allah amekulani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, ndani ya jahannam amekuandalia adhabu kali sana. Malaika watakao kusimamia mtu mmoja kukutesa ndani ya jahannam, sikiliza, wako wangapi? Alaiha 19, malaika 19 wanakula sahani moja na mtu mmoja. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumuumba baba yetu Adam huko mbinguni, aliwaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika, nataka kumuumba khalifa, nataka kumuumba mtu ndio atakayekuwa mtawala katika ardhi hii, ni baba yetu Adam na sisi vizazi vyake. Malaika wakastuka, wakasemaje? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wakasema ataj'alu fiha, ewe Allah, wataka kumuumba mwanadamu ambaye atakuja kufanya ufisadi katika ardhi na atakuja kumwaga damu za wenzake, na sisi nusabbihu bihamdik wa nahnu nusabbihu bihamdik, sisi tunakutukuza, tunakusabbih, tunakuhamid, tunakuhallil, tunakukabbir. Allah akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Suali sasa, malaika kabla baba yetu Adam hajaumbwa, Allah aliwaambia nataka kuumba. Je, Allah alitaka ushauri kwa malaika? La wallah, aliwaambia tu ili asikie malaika watajibu nini. Malaika wakadhani Allah anataka kuumba mtu kwa sababu pengine wao wana mapungufu katika kumwabudia Allah. Cha kushangaza, malaika kana kwamba wametabiri kwamba Adam na kizazi chake kitakuja kuleta ufisadi, uharibifu katika ardhi na kitakuja kumwaga damu. Swali, malaika wamepatia hawakupatia? Waislamu wachundwa wamepatia hawakupatia? Watoto wa Adam hatuleti ufisadi katika ardhi ya Allah? Watoto wa Adam hatumwagi damu baina yetu? Je, malaika wanajua ghaib? La, wamejuaje sasa? Ulama sira wa tarikh wanatuambia ardhi hii kabla hatujaja kuishi mimi na wewe, walikuja kuishi majini. Majini wakaleta ufisadi, wakauana. Allah akatuma malaika kwenda kuangamiza wale majini wanaomwaga damu na wanapigana vita na wenzao.
Wakaweza kuua majini wengi, baadhi wakakimbilia mapangoni, wengine mabaharini, wengine kwenye misitu mbalimbali. Iblis wakamwokota akiwa mtoto mchanga peke yake. Wanaulizana, tunamfanyaje? Wakasema tumchukue. Wakasema hii ndo asli ya Iblisi yeye kwenda kuishi mbinguni. Kwa hivyo malaika wana background ya nani? Ya majini. Wamefanya nini? Ufisadi na umwagaji wa damu. Wakaona, wakasema huyu Adam na yeye kwa kuwa unamuumba na matamanio ya kula, ya kulala, ya kwenda haja, ya kutamani, ya kula chakula, ya kutaka kumwingilia, matamanio kimaumbile, hawa watapita barabara ile ile ya majini, wataleta ufisadi na watamwaga damu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hebu tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini juu ya akhiru zaman. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yataqarabu zaman, qiyama haitosimama mpaka zama zikaribiane. Baadhi ya ulama wakasema kukaribiana kwa zama maana yake pahala ambapo watu walikuwa wakisafiri miezi watasafiri kwa masaa. Wengine wakasema zama kukaribiana maana yake mwaka utakwisha kama mwezi, na mwezi utakwisha kama wiki, na wiki itakwisha kama siku, na siku itakwisha kama mtu amewasha moto wa kibiriti. Na nyinyi ni mashahidi, huu ni mwezi wa ngapi kizungu? Mwezi wa sita, katikati ya mwaka. Juzi tulikuwa tunaona watu, baadhi ya watu wasiojitambua walikuwa wakisherekea mwaka mpya. Tayari tuko nusu ya mwaka. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali. Binadamu tuna tabia ya kufurahia masiku yanapokatika. Tuko Juni, mwezi ujao Julai, sijui mwezi gani unafuata, tunafurahia. Tumesahau ya kuwa kila masiku yanaposogea mbele, mimi na wewe tunakaribia makaburi yetu na umauti kwa ujumla. Katika utabiri wa Mtume Muhammad katika hadithi iliyo sahihi, la taqumu saa hatta yakthura alharju, haitosimama qiyama mpaka alharju ikithiri. Qalu wama alharju ya rasul Allah, masahaba wakasema alharju ni nini ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema alqatlu alqatlu, mauaji mauaji. Haitosimama qiyama mpaka mauaji ya kithiri. Angalieni umma wa Kiislamu leo, Somalia iko wapi? Imekwisha ondoka kwa sababu ya mauaji. Libya iko wapi? Imekwisha ondoka kwa sababu ya mauaji. Syria hapakaliki. Iraq wanamtamani Saddam Hussein waliomuita dikteta. Angalia Yaman leo inaharibika. Na bahati mbaya zaidi, sehemu zote ambazo pana mauaji na umwagaji wa damu ni kwa ummatu Muhammad, sio Uingereza wala Marekani wala Ufaransa wala Uholanzi wala Ujerumani, ni kwa Waislamu tu. Bali Mtume Muhammad, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatiyanna zamanun ala nnas, kuna zama zitawajia watu, la yadri alqatilu fima qatala walmaktulu Kiasi ambacho muuaji hajui kwa nini ameua na aliyeuawa hajui kwa nini ameuawa. Ndo zama tunazoishi ndani yake, ndugu zangu. Kama hili halikutoshi, hebu msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Darda aliyoipokea Imamu Abu Dawud kwa nambari 4270, akaipokea Imamu Nasai kwa nambari 3984. Anasema nini Mtume Muhammad? Fungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Madhambi mawili Allah hatowasamehe watu. Anasema Mtume Muhammad, kullu dhanbin asa Allahu an yaghfira, kila dhambi, madhambi yote huenda Allah akayasamehe, isipokuwa madhambi mawili. Illa man mata mushrika, isipokuwa mtu atakayefariki hali ya kuwa anafanya shirki, hakuiacha, hakutubia, akifa na shirki Allah hatomsameh abadan. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah haiko tayari kumsameh mtu aliyekufa na dhambi ya shirki. Mtu wa pili, au mu'minun qatala mu'minan mutaammida, mtu wa pili ambaye Allah hatomsameh wakati gani? Ikiwa atakufa kabla ya kuomba toba kwa Allah na kuacha tabia hiyo. Mtu wa pili, Muislamu atakayemuua Muislamu mwenzake maksudi, huyo akifa kabla ya kutubia na kabla ya kusamehewa na ndugu wa yule aliyemuua, Allah hatomsameh abadan, kazi yake ni katika moto wa Jahannam. Subhanallah. Walidhalika, katika hadithi nyingine iliyo sahihi kabisa, Mtume wetu Muhammad, hebu msalieni Mtume Muhammad. Wangapi wanataka siku ya Kiyama ukija kurasa zako faili lako iwe nyeupe hivi? Wangapi? Mashallah, ni huyu wawili watatu, Sheikh Abu Hamza. Wangapi unataka ukija kwa Allah kurasa yako iwe nyeupe? Wangapi? Sote, sio? Wangapi wanatamani akija akhera asiwe na kesi nyingi, kesi chache, tap tap peponi? Wangapi? Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6469, anasema Mtume Muhammad, lan yazala almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Mu'min hatoacha kuja siku ya Kiyama akiwa ana wasaa, hana wasiwasi, hana papara, hana hofu, hana huzni, kifua mbele anatembea, pindi ambapo duniani hajawahi kumwaga damu ya mtu. Salamu hizi ziende kwa wale ambao washamwaga damu za watu. Hautokuwa salama, si duniani hadi akhera. CV yako umeichafua, faili lako umelichafua mbele ya Allah jalla fi ula. Je, hal min tauba? Kuna toba? Jawabu, toba ipo, toba ipo. Allah anasema, qul ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Waambie waja wangu waliofanya dhulma, wakafanya mauaji, madhambi mbalimbali, machafu mbalimbali, Maovu mbalimbali, mazito mbalimbali, msikate tamaa na rahma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote. Yoyote ambaye ameshawahi kufanya madhambi kama haya anatakiwa arudi kwa Allah, amwombe Allah msamaha, aombe msamaha kwa familia ambazo aliwahi kumwaga damu za ndugu zao. Hapo shekhe, faili lako litakuwa jeupe. Ukisema haiwezekani, mimi ni mbishi, mimi nitakomaa tu. We komaa na utakoma siku ya Kiyama. Unajua maana ya kukomaa? Wajua maana ya kukomaa? Yaani haukubali ku cool down. Mimi ni cool down nikampiga magoti, haiwezekani. Jeuri itakula kwako siku ya Kiyama. Subhanallah. Ndugu zangu, katika suratu Al-Maida aya nambari 32, Allah Bani Israil aliwaletea amri, agizo, sheria, akasema hivi: min ajli dhalika katabna ala bani Israil, min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Min ajli dhalika, kwa ajili ya hilo, katabna ala bani Israila, tukawaandikia wana wa Israil, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, ya kwamba atakayeua nafsi moja tu bila ya nafsi nyingine, au fasadin fil ard, au mtu akafanya ufisadi, uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, huyo ni kana kwamba ameua watu wote. Wana wa Israil, Allah akawaambia, atakayethubutu kutoa roho ya mtu mmoja mbele yangu nitamhisabu kana kwamba ametoa roho za watu wote, na atakayeokoa roho ya mtu, waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, roho ya mtu mmoja, ili isije kufa, ili isije kuangamia, Allah anakuhisabia wewe kana kwamba umeokoa roho za watu wote. Mnajua nani ameanzisha sunna hii mbaya ya mauaji katika ulimwengu huu? Mnajua? Mnajua? Akwambieni Sheikh Abu Hamza. Sheikh nani ameanzisha? Qabil alipomuua ndugu yake Habil. Al-Hafidh Ibn Kathir katika sira yake, wakati anazungumzia baba yetu Adam alipomuoa Hawa, Hawa alikuwa anazaa mapacha. Pacha anayezaliwa labda amezaliwa asubuhi, Atazaliwa mwanamke na mwanaume, na kazaliwa jioni mwingine mwanamke na mwanaume. Binti wa Nabii Adam mkubwa mzuri beautiful anaitwa Kalima. Police alizoweka Nabii Adam, wewe ambaye umezaliwa naye pamoja asubuhi ni dadako, hakuna kukuoa. Yule aliyezaliwa jioni na dadake pia yule ni dadake, hakuna kumuoa. Kaka wa jioni ataoa dada wa asubuhi, na wa asubuhi ataolewa na ataoa dada wa jioni, vice versa. Yule bwana akasema hapana, dadangu ni mzuri, nitaoa mwenyewe. Allah akasema watoe sadaka. Hizi ni riwaya zipo katika sira. Qabil na Habil wakapeleka sadaka zao. Yule ambaye sadaka yake pale Allah ataipokea, yule ndiye atakayeoa. Kalima. Riwaya ziko nyingi, miongoni mwa riwaya ni hii. Almuhim, Allah anatuelezea katika suratu Al-Maida akhbari zao. Ni akhbari ndefu, lakini wacha niseme walau kwa uchache. Allah anasema watlu alaihim naba abnai adama bilhaq, wasomee ewe Muhammad habari za watoto wawili wa Adam kwa haki, Qabil na Habil. Idh qarraba qurbana, kumbuka walipopeleka sadaka zao, qurban zao mbele ya Allah. Fatuqabbila min ahadihima, akapokelewa mmoja wao sadaka ya mmoja Allah kaipokea, sadaka ya mwingine kaikataa. Walam yutaqabbal min al-akhar, na haikupokelewa kwa mwingine. Yule sasa kwa hasira, kwa nini wewe umenishinda mimi? Qala la aqtulannak, akamwambia nitakuua. Mwenzake ni mcha Mungu akamwambia qala la aqtulannak, akamwambia nitakuua. Kakukosea nini? Kama ni Allah ndio aliyomtakabalia, mshukuru na wewe Allah. Akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah hupokea sadaka ya wacha Mungu. Kisha akamwambia mwenzake la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ukinyoosha mkono wako ili uniue, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulak, mimi sitonyoosha mkono wangu, mikono yangu kwako ili nikuue. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika yangu mimi ninamwogopa Allah mlezi wa ulimwengu. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik, mimi nataka uchukue madhambi yangu na ya kwako. Wewe si wataka kuniua, wewe niue tu, utabeba madhambi yangu na madhambi yako. Fatakuna min ashabi nar, na akhera utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Wadhalika jazau dhalimin, na haya ndiyo malipo ya madhalimu wanaodhulumu watu. Kipi kilichotokea? Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, nafsi yake ikampambia kumuua ndugu yake. Faqatala, akamuua. Fakana min alkhasirin, faasbaha min alkhasirin, akawa miongoni mwa waliopata hasara. Mwili uko mbele yake, anashindwa kuzika. Nani katufundisha kuzikana? Ghurab, kunguru.
Tunamuona leo ni mkora, katufanyia ihsan, katufundisha sisi. Fabaatha Allahu ghuraban, Allah akamtuma kunguru, yabhathu fil ardi, anachimba ardhi, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ili amuonyeshe namna gani ataficha mwili wa ndugu yake na akamzika. Alipomwona akajuta, akasema ya wailata, ole wangu mimi, ole wangu, aajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa kama huyu kunguru. Fauwariya sawata akhi, nikapata kuhifadhi mwili wa ndugu yangu. Qur'an nasemaje? Fa asbaha minan nadimin, akawa miongoni mwa wenye kujuta. Ndugu zangu, dhambi ya kutoa roho za watu, mnajua katika Uislamu ni dhambi ya ngapi kwa ukubwa? Nani anajua? Nani anajua idadi ya madhambi yako mangapi? Al-Imamu Dhahabi ametunga kitabu akakiita Al-Kabair, kataja madhambi makubwa zaidi ya 70, na madhambi makubwa hakuna anayejua idadi yake kwa uwingi wa madhambi, uwingi wa madhambi, namna madhambi yalivyokuwa mengi. Dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa mbele ya Allah ni dhambi gani? Ni shirki. Dhambi ya pili, kuua. Allah anasema katika Suratul Furqan, msikilize Allah anasemaje: walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Subhanallah. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waja wema wa Allah, waja wema waliowacha Mungu ni wale ambao pindi wanapoomba hawamuombi Mungu mwingine pamoja na Allah, wanamuomba Allah peke yake, hawamshirikishi Allah jalla fi ulah. Dhambi ya kwanza. Ya pili, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Nini manake? Allah amesema mtu akiua naye auawe. Nani atamuua? Kila mtu? La. Amirul Mu'minin, kiongozi wa Waislamu. Si kila mtu achukue mkono sheria mikononi mwake. Au mtu amezini ili hali ameoa, sheria imesema apigwe mawe mpaka afe. Au mtu kabadili dini yake, sheria inasema apewe siku 3 atubie, arudi katika Uislamu. Na hapa tunazungumza katika nchi ambazo zinatabik sheria za Kiislamu na sio nchi zetu hizi. Ukichukua sheria mkononi, manake utakwenda kuozea jela. Tuko pamoja Waislamu? Tuko pamoja? Wasiofanya shirki, dhambi ya kwanza. Ya pili hawaui. Ya tatu hawazini. Top 3 za madhambi ni hizi tatu. Shirki namba 1, kuua namba 2, Kuzini. Namba tatu, Allah anasema yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, atakayefanya shirki au akaua au akazini ili hali hakutubia duniani akafa na madhambi hayo, atapewa adhabu maradufu, mara mbili. Kwanza Allah anasema waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kufanya shirki amepata madhambi mazito sana. Mwenye kuua amechuma madhambi mazito sana. Mwenye kuzini amechuma madhambi mazito sana. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, hawa watatu watapewa adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na watatupwa katika moto wa Jahannam milele na milele, ili hali wamedhalilika kabisa. Bado tuna fursa mimi na wewe ambao tumeshawahi kufanya shirki au tunafanya shirki, ambao tumewahi kuua au tunaua, ambao tumewahi kuzini au tunazini. Milango ya toba iko wazi sasa, tutubie kwa Allah, tujutie juu ya madhambi yetu, tumwambie ya Rabb, usiponisameh nani atanisameh? Muahidi Allah kutorudia, achana na madhambi haya na jutia kwa kufanya kwako, Allah atakusameh hata kama umeua nafsi 100. Nyote mnajua hadithi ya mtu aliyeua nafsi 99, amekwenda kwa darwesh, nimeua 99, fahali min tauba, na toba mimi? Akamwambia salala, kama mnavyosema huko Kenya, 99 watakatoba, jahannama khalidina fiha abada. Akamvunja nini moyo, akasema basi nakumalizia wewe 100. 100. Akaenda kwa Sheikh, akasema Sheikh, nimeua watu 100, nina toba mimi? Akamwambia waman yahulu bainaka wa bainaha, nani atakuzuia usitubu wewe? Nani wewe atakuzuia? Hakuna kizuizi, milango iko wazi, tubia sasa hivi. Umewaulia wapi? Akasema damu zote nimemwaga area hii. Akamwambia sasa toba yako, nenda ng'ambo kijiji cha pili ukatubie, usitubie katika eneo hili ambao umemwaga sana damu. Jamaa akatoka pale pale mbio, hakuna kuaga wife, hakuna kuchukua begi, hakuna kuchukua nguo, hapo hapo kwa miguu anakimbia, anajutia, anataka toba. Anafika pale mpakani, anadondoka, anafariki. Malaika wa rahma na malaika wa adhab, malaika wa motoni na malaika wa peponi wameshuka. Hawa wameshika huku na hawa huku, vuta ni kuvute, vuta ni kuvute. Wa motoni wanasema kaua watu 100, Jahannam inaunguruma, inamsubiri huyu, na Allah kaahidi kumwingiza Jahannam yule atakayemwaga damu za watu na hajatubia, wa kwetu huyo. Na hawa wanasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, ametia nia ya kutubia, na ndio maana amekimbia kwenye kisiwa chake, kijiji chake, kwa maelekezo ya alim, anakwenda kutubia. Wanavutana, judge ni nani? Allah akaleta malaika mwingine judge, anahukumu nani yuko right na nani yuko wrong. Malaika akatoa pale maelekezo, akasema pimeni alikotoka hapa, anakoelekea hapa, yeye kafa hapa, pimeni hatua kutoka alikotoka mpaka alipofia.
Parefu kiasi gani, kisha mpime pale alipofia na anapoelekea wapi ni karibu zaidi. Zikapigwa hatua anakoelekea kufanya nini? Kufanya nini? Ndio imezidi hatua moja. Malaika akatoa judgment, ni mtu wa peponi, mpelekeni peponi. Kwa nini? Amejuta, anataka toba, anataka kurudi kwa Allah, hataki tena mchezo mchafu. Na kijana wa Kiislamu popote pale ulipo, huu ndo muda wa kutubia kurudi kwa Allah jalla fi'ula juu ya madhambi mbalimbali na makosa mbalimbali. Usiseme kesho, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itatenda nini. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika madhambi saba yenye kuangamiza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili ni yule anasikia Muhammad anichukulia poa tu, haniswalii. Na kama sisi watu wa sunna ndio tunatakiwa sasa tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza, almuhlikat. Tukhlidu sahibaha fi nari jahannama waliyadhu billah. Madhambi haya saba ukiyafanya, kama hukutubia, kama hukuacha ukafa na madhambi saba, wewe unaangamia tena ndani ya moto wa jahannam waliyadhu billah. Dhambi ya kwanza, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah, kufanya shirki. Dhambi ya pili, wasihru, kufanya uchawi. Dhambi ya tatu, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuua nafsi ambayo Allah ameiharamisha kuuawa kwake isipokuwa kwa haki, mpaka mwisho wa madhambi yote saba hayo. Bali kama hili halikutoshi ndugu yangu Muislam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hivi katika hadithi iliyo sahihi kabisa. Hebu sikiliza hadithi iliyo sahihi kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La zawanu dunya ahwanu ala Allah min qatli mu'minin bighairi haqq. Dunia yote kuangamia, dunia yote kuondoka, hilo kwa Allah ni jambo dogo kuliko kutoa roho ya mu'min mmoja bila ya haki. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine iliyo sahihi, katika hadithi zake anatuambia ya kuwa duniani pana mahakama. Nyinyi mnapenda kuita mahakama kwa kizungu, eh? Chief, mnaita vipi?
Court,
Court. Sisi koti tunaivaga ile jacket. Nitakupeleka kotini, manake coat ni jacket. Duniani pana court, eh? Alafu ziko level mbalimbali, sio? Ya chini kabisa inaitwaje?
law court, law court,
Low court. Alafu inafuatia high court.
high court,
Alafu ya mwisho kabisa, unaona habari, eh?
Supreme Court.
Na mtu ikiwa kesho waenda kotini na una ndio judgment yako inakuwaje?
Haulali.
Haulali. Utachinja mbuzi, utakesha usiku, Utaenda kwa mayatima utawapa sadaka, maisha yako hujawapa sadaka, ndo mara ya kwanza. Waogopa nini? Judgment. Akhera pia iko court. Almahkama alilahiyya aladila, mahkama ambayo Allah anasema wakafa billahi shahida, wakafa billahi wakila, wakafa billahi hasiba. Zote zimekuja ndani ya Qur'an. Allah atosha yeye kuwa ni hasibu na hakimu. Allah atosha kuwa yeye ndio wakili. Allah atosha kuwa yeye ndio shahidi. Kesi za duniani ziko ngapi? Sheikh Bashir, duniani ziko kesi za madai na za jinai, si ndio hivyo eh? Ambao mnaita nini nyinyi?
Civil na criminal.
Unaona hiyo? Kuna ya madai na kuna ya jinai, sio?
Jinai.
Akhera kesi ziko ngapi? Waulizeni majaji wa dunia, kila mmoja ana faili ngapi ya kesi ngapi? Atakwambia kesi nyingi sana, mpaka wamegawa kesi zao za madai, madeni, mali ni labda Jumatano, alafu ile ya ambayo ndio ya jinai labda ni siku Alhamis. Hawachanganyi kwa sababu ni kesi nzito, mambo yake marefu, yahitaji ushahidi, yahitaji muda. Yaumul Qiyama kuna mahkama, ndugu zangu. Hakimu ni nani? Alaysa Allahu biahkamil hakimin? Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Nani hakimu bora kuliko Allah? Yupo? La wallah, inna Allaha la yadhlimu an-nasa walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Wajua kesi ya kwanza ambayo Allah ataihukumu, kesi ya kwanza Allah ataihukumu itaunguruma katika mahakama kuu ya Allah, face to face, wewe na Allah. Inna ahadakum sayukallimu rabbahu bila turjuman. Bwana Mtume anasema kila mmoja wenu atazungumza na Mola wake bila ya mkalimani. Atakuuliza, utamjibu kwa Kiarabu. Utasahau Kizungu, hakuna Kizungu huko, hakuna Kibajuni huko, hakuna Kiswahili huko, huko ni Kiarabu. Nitajuaje Sheikh? Kwani ulipoumbwa ukaletwa duniani umejuaje lugha yako ya Kiswahili? Si Allah amekufundisha? Akikufufua wewe ni Mwarabu moja kwa moja. Kesi ya kwanza kabisa ambayo Allah ataisikiliza, ataihukumu. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia, awwalu ma yuqda baina al-ibad yawm al-qiyama fi ad-dima. Kesi ya kwanza itakayohukumiwa, judgment ya kwanza itakayotolewa katika mahakama kuu ya Allah siku ya Kiyama ni kesi zote zinazohusu umwagaji wa damu. Hapa waweza kukimbia, kweli si kweli? Ukapanda bodaboda, ukavuka bahari, Mombasa wapi, ukakimbia, hakuna anayekuona. Kule utakimbilia wapi? Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar, kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Tena wale watu wote waliouawa, hadithi ya Mtume Muhammad, watafufuliwa, damu inawatoka. Si ulimchinja, damu inamtoka, anamshika aliyemuua. Duniani si una power, umempiga, unamzidi nguvu, mwenyewe ni dhaifu, akhera na kukuda Sheikh, damu inamtoka mahakamani. Ya Rab, hadha qatalani fasalhu bima qatalani, huyu ndio aliyeniua, muulize kwa nini kaniua. Hakuna atakayekusaidia siku hiyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun yauma yafirru almar'u Min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Unajua hukumu yake, kila aliyodhulumiwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka mbuzi ambaye alikuwa na mapembe makubwa, mpaka ng'ombe mwenye mapembe makubwa anampiga mwenzake vichwa, anampiga mwenzake vichwa. So wanapigana hao wanyama. Yule aliyekuwa anaonewa atakuja siku ya Kiyama katika mahakama ya Allah, atashtaki, ya Rabbi, umeniumba mdogo mdogo, pembe zangu ndogo ndogo, alikuwa ananipiga sana vichwa duniani. Allah atampa pembe nzito, ataambiwa mkung'ute, mpige tani yako na wewe. Kwa wanyama, binadamu ni kubeba madhambi yake yote. Yeye atoka pale msafi, dhambi hata moja hana. Kama una mema atachukua mema yako yote, kama huna unachukua madhambi yake yote. Mchukueni, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Dini yetu ni dini iliyokataza masala ya mauaji, ni dini iliyokataza umwagaji wa damu. Nataka nihitimishe na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hivi katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim. Sikilizeni ndugu zangu wachundwa, hadithi katika Sahihu Muslim kwa nambari 1848, hadithi ya Abu Huraira. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qatala tahta rayatin imiyatin yaghdabu li'asabatin au yad'u ila 'asabatin au yansuru 'asabatan faqutila faqatlatuhu jahiliya wa man kharaja ala ummati yadribu barraha wa fajiraha wala yatahasha min mu'miniha wala yafi lidhi ahdin ahdahu falaysa minni walastu minhu. Atakayepigana kwa ajili ya ukabila, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya kisiwa chake, kwa ajili ya grupu lake, akaua au akauawa, anakufa kifo cha kijahilia na sio kifo cha Kiislamu. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka nihitimishe na hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ameipokea Imamu Tirmidhi katika sahihi yake, akaisahihisha Imamu Al-Albani katika Sahihu At-Tirmidhi kwa nambari 1398, hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri na hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema, law anna ahla as-samai wa ahla al-ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabbahum Allahu fi an-nar. Lau watu wa mbinguni wote na wa ardhini wote wakishirikiana kumwaga damu ya Muislamu mmoja, Allah wote atawatupa katika moto wa Jahannam. Mwisho, mnaionaje Al-Kaaba? Al-Kaaba mnaionaje? Tukufu.
Al-Kaaba tukufu si tukufu? Hadithi ya Abdullah ibn Abbas, Bwana Mtume anatufu katika Al-Kaaba, akaitazama Al-Kaaba akasema, ma a'dhamaki, Al-Kaaba, wewe ni mtukufu sana, wewe ni tukufu sana, wewe hakuna mtukufu kuliko wewe. Wama a'dhama hurmataki, hakuna kilichokuwa tukufu kuliko heshima yako wewe Al-Kaaba. Anaisifia nini? Anaisifia nini Al-Kaaba? Anaiambia wewe Al-Kaaba ni tukufu sana na una heshima kubwa sana mbele ya Allah. Walakinna hurmata almu'mini a'zamu minki, lakini heshima ya Muislamu, utukufu wa Muislamu ni mkubwa kuliko wewe Al-Kaaba. Al-Kaaba na Muislamu nani bora? Al-Kaaba na Muislamu kipi chenye heshima? Al-Kaaba na Muislamu yupi mwenye utukufu? Haya akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga, aliwauliza masahaba, ayu yaumin hadha, hii ni siku gani? Wakasema yaumul haram, siku tukufu. Siku gani ilikuwa? Siku ya Arafa, eh? Akawauliza, wa ayu shahrin hadha, huu ni mwezi gani? Dhulhijja, mfungo tatu. Wakasema shahrun haram, mwezi mtukufu. Akawauliza, wa ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Makka. Wakasema baladun haram, ni mji mtukufu wa Makka. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, zingatieni, zindukeni, fahamuni ya kuwa inna dimaakum, hakika kumwaga damu baina yenu, wa amwalakum, kuchukuliana, kudhulumiana mali baina yenu, wa a'radakum, kuvunjiana heshima baina yenu. Haya matatu: kumwaga damu ya Muislamu, kunyang'anya mali ya Muislamu, kuvunja heshima ya Muislamu, haramun alaikum, ni haramu hilo, mnaharamisha kuanzia leo. Fi yaumikum hadha wa fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha. Mtume Muhammad ameharamisha mambo mangapi? Mangapi katika hija yake ya kuaga? Jambo la kwanza kumwaga damu, jambo la pili kudhulumu mali ya Muislamu, jambo la tatu kuvunja heshima ya Muislamu. Waislamu tubadilike sana, tubadilike. Naomba radhi sana pale nilipokosea, roho imeniuma sana niliposikia nakuja kisiwa cha Chundwa na kingine nini, Faza. Mmefunga mipaka, hakuna udugu, hakuna kujuana. Watoto wenu wawili wamegombana, mmoja kamuua mwenzake. Wallahi, kama mlango huu hautofungwa wa kumpiga Muislamu mwenzake, kumpiga tu hivi. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Ikiwa utampiga tu Muislamu, wewe sio Muislamu kamili. Hebu niambie, ukitoa roho yake, lazima mtumie hikma. Wazee wapo, mashekhe wapo, maimamu wapo, lazima mupatane. Nyinyi ni Waislamu, lazima mkomeshe tabia hizi, mtoto kwa mtoto, kidogo akipani kisu, panga, ua. Hii kitu ni mbaya sana, damu itakuwa inanuka katika vijiji vyenu. Baraka za Allah hamtopata, kheri za Allah hamtopata, ghadhabu za Allah zinaweza kuwashukia.
Na ndizo tulizo nazo,
Naam,
ndizo tulizo nazo adhabu sasa.
subhanallah. Tubadilike Waislamu, Turudi kwa Allah Waislamu, tupendane Waislamu. Tuko tayari inshallah? Maneno yangu mmenielewa? Kiswahili kigumu kidogo cha Bongo, si ndivyo eh? Wangapi walikuwa wananielewa vizuri kabisa? Mashaallah, takbir, takbir. Kabla sijatoka katika mimbar hii, nitamwomba Sheikh Abu Hamza walau dakika 5. Tunakimbilia wapi? Eh? Kama wake zenu mimi nawaomba kina mama mwaruhusu kidogo wachelewe hata nusu saa au zaidi eh? Naam. Salatul Isha muda wake bado ni mrefu sana, na sometimes kuchelewesha Isha ni sunna pia, sawa eh? Mimi na ombi moja kwenu, mtalikubalia ombi langu? Wangapi wanampenda Allah na Mtume Muhammad? Wangapi wanatamani akhera wasiwe na huzuni wala hofu? Wangapi? Wangapi wanatamani faili lao liwe jepesi lisiwe nzito? Allahu akbar, Allahu akbar. Ukitaka CV yako usiharibu, jiepushe kumudhi Muislamu, kumuua Muislamu, kumwaga damu ya Muislamu. Ombi langu kwenu, wale waandishi wa habari wako wapi wale? Naomba Waislamu wachundwa, wakinikatalia wamemwangusha Sheikh Abu Hamza, na haiwezekani mmenikaribisha na madafu matamu kama asali, alafu naomba kitu mkanikatalia. Mtanikatalia? Naomba tusimame sote. Takbir, takbir. Alafu mgeukie mwenzako mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Muhage Muislamu mwenzako.
Penda kwa sababu ya Allah Sheikh.
Allah barik fik. Takbir. Tayari? Wanaume msisogee kwa wanawake, msije mkawahaga wanawake. Tuketi inshallah. Mashaallah. Sheikh, nimefurahi mji wako uko vizuri. Nimeomba wengi wamenizidi ilmu hapa, wamenizidi hikma, wamenizidi busara, wamenizidi umri, wamenizidi kila kitu. Wamenisikiliza mimi kijana mdogo, wamesimama, geuka kulia, wakageuka, muhagi yule alikuwa kuliani kwako, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Allah, tunakuomba tusamehe makosa yetu. Allah, tunakuomba tuongoze, waongoze vijana wetu, waongoze watoto wetu, waongoze watoto wetu wa kiume kwa wa kike, waongoze wake zetu, waongoze ndugu zetu, tuongoze katika njia ya haki, tusamehe makosa yetu. Ya Rabbi, usitushushie laana zako. Ya Rabbi, usitukasirikie, tupe hidaya, tupe rahma, tupe baraka. Ibariki kisiwa hichi cha Chundwa na wabariki Waislamu katika visiwa vyote hivi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Namkaribisha Sheikh hapa, pale nilipokosea mwanafunzi wake anikosoe inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, Ni vigumu kufanya taaliki baada ya kuzungumza ndugu yangu Sheikh Nurudeen Kishki yale aliyoyazungumza. Mimi sitopenda kuzungumza jambo lolote baada ya yale aliyoyazungumza, isipokuwa tu ni kusema wasia wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu, yeyote anayewafanyia jambo jema basi mlipeni kwa lile jema alilolifanya. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, mukishindwa kupata la kumlipa, fad'u lahu, muombeeni. Kwa hivyo lile ambalo sisi tunaweza kufanya watu wa visiwani, kwa yeye kuacha shughuli zake na kuacha ahli zake na watoto wake na shughuli za taalimi ambazo anazisimamia, akakubali kuitikia mwito wetu, taban hii ni sharafu kwetu sisi sote, kuanzia Kizingitini, Tundwa, Nafaza na Siu, zile sehemu ambazo ataweza kuzifikia katika muda huu upo, na sehemu nyingine za Kenya ambazo atazifikia mpaka Mombasa. Hii ni sharafu kwetu sisi, na sisi hatuna la kumlipa ila kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amjazi khairi kwa kukubali mwito wetu na kuweza kutahamali zile siab, kwa sababu sisi wenyewe twajua sehemu zetu, transport zake, usafiri wake una tabu, na mengine yote si hayana urahisi kama sehemu nyingine. Ama kwetu sisi kama jamii, wasia wangu ni kwamba sote tubebe majukumu katika mambo matatu kwenye jamii zetu. Jukumu la kwanza ni masala ya tarbia ya watoto wetu katika kujenga maarifa yao ya dini yao na dunia yao. Lazima sote tuwajibike kama wazazi. Jambo la pili, tunasisitiza sana masala ya kuondosha nizaa baina ya vijiji, as-sulh khair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba sulhu ndiyo khairi kwa watu, na sisi lazima kama Waislamu tufanye juhudi, kila mmoja kwa kiasi anaweza, tuhakikishe kwamba hizi nizaat ambazo zinatokea zisiendelee kutokea katika mujtamai wetu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana ni i'tisam. Kama umma wa Kiislamu tuwe na mshikamano wa kisawasawa, kwa sababu i'tisam ndiyo nguvu za umma, mshikamano wetu ndiyo nguvu. Nizaa ni fashal katika kila jambo, na kuna shida za mikhadarati katika sehemu zetu, drugs za aina zote ambazo zinaenezwa katika sehemu hizi. Ni lazima wakazi wa sehemu hizi wakae chini, watafute namna ya kuondosha maafa haya katika jamii, kwa sababu maafa haya hayakuwepo katika 80s, early 80s tulipokuwa katika sehemu hizi, kulikuwa kuna amani na kulikuwa kuna utulivu, hakukuwa na mambo haya ambayo leo tunayashuhudia. Kwa hiyo ni lazima tufikirie ni namna gani tutaondosha drugs katika miji yetu, kwa sababu kutokamana na hizi drugs ndio haya matatizo mengine yote yanajitokeza. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehma zake, kama vile alivyotukusanya hapa, atukusanye katika Firdaus al-A'la. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan fajma'na fi Firdaus al-A'la.
Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan fajma'na fi firdaus al-a'la. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan fajma'na fi firdaus al-a'la. Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma aslih lana dhurriyyatina. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dhalin wa la mudhillin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أحسنتم وجزاكم الله خير.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.